Utumishi kwa Mungu. Tufungue kitabu cha Marko, Marko sura ya 10, Marko, Injili Marko sura ile ya 10 mstari wa 45. Injili Marko sura ya 10 mstari wa 45. Mstari wa 45 Biblia inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwa ni maneno ya Yesu mwenyewe, alikuwa anaendelea kufundisha na kuambia watu. Kadri ya wanafunzi ambavyo walimwona Yesu, waliona kwamba ni mtu mwenye mamlaka makuu mno na utawala ambao hakupaswa kufanya zile kazi ambazo alitumwa na Baba kuzifanya. Na maeneo mengine alijishusha kiwango cha kwamba kingeweza kuhatarisha usalama wa heshima yake, kingeweza kuhatarisha kiwango cha watu kuendelea kumheshimu kama mwana wa Adamu, wale ambao walipata neema kumjua. Lakini Yesu akataka kuwaonya ya kwamba yeye kusudi lake alilokuja hapa ilikuwa sio kutumikiwa, ilikuwa ni kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kutumika, utumishi ni nomino ya kitendo kutumika. Maana kutumika ni kuingia kwenye eneo la kiutendaji, ni kuwepo kwenye eneo ambalo unapaswa kuwepo kutenda, ndio utumishi. Na mtu ambaye anatumikiwa ni yule ambaye anaagiza vitendeke na watu wafanye vile ambavyo anataka yeye pasipo kutaka kufanya yale. Sasa maeneo mengi Yesu akawaonya watu ya kwamba kanisa yeyote ambaye anataka kuwa mkubwa lazima awe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza awe mdogo. Na kwa hiyo Yesu analionya kusanyiko ya kwamba pamoja na mamlaka alionayo, pamoja na utawala alionao, yeye alikuja kutumika. Maana alikuwa anaacha kielelezo kwa kanisa cha utumishi katika maeneo mbalimbali kwa kadri ya vipawa na karama ambazo Roho Mtakatifu ameachilia kwa mtu. Na hakuna mtu ambaye hana karama au kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu kwenye kanisa ana nafasi yake. Mhubiri katika nafasi yake ya kuhubiri, mtu wa kutoa neno la maarifa katika nafasi yake ya kutoa neno la maarifa, mtu wa kukirimu katika nafasi yake ya kukirimu, mtu wa kufariji katika nafasi yake ya kufariji, mtu wa kufanya kazi za mikono katika nafasi yake kufanya kazi za mikono. Haya yote Paulo anasema wengine alitoa manabii, wengine walimu, wengine mitume, wengine kwa namna mbalimbali wachungaji, lakini haya yote kusudi lake sio mashindano. Kusudi lake ni kukamilisha, kusaidiana, kuendelea kukamilishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuendelea kuimarishana, na kama ambavyo anaendelea kusisitiza kwamba tu viungo, kama ambavyo jicho haliwezi kujivuna kwa sababu lenyewe linaona, linategemea pia maamuzi ya viungo vingine kutimiza kile kilichoona. Vivyo hivyo Kristo analitazama kanisa ambalo ni mimi na wewe kama watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kila nafasi ambayo unatumika. Mara nyingine wanafikiri utumishi ni ile hali ya kuitwa kuwa kuhani au kutumika kama mchungaji. Wanafikiri katika hizo ndizo ambazo zinadhihirisha utumishi kwenye kanisani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi zote zinazofanya unazozitenda ambazo zinamgusa Mungu moja kwa moja, wewe ni mtumishi. Na ndio maana sehemu nyingine mtumishi wa Mungu Yohana anasema hata wale ambao wanatoa mali zao kwa kirimu wenye shida, hao ni watumishi wanamwakilisha Mungu. Wale wanaotoa muda wao kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, wewe ni mtumishi na thamani yako sio kwamba unaweza ukajilinganisha na mchungaji au nabii ukaona thamani yako ni ndogo. Thamani za utumishi mbele za Mungu ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna iliyo bora kuliko nyingine. Na ndio maana Yesu pamoja alikuwa ni nabii, alikuwa ni mwalimu, alikuwa na vyeo vyote ambavyo vipo, na alikirimiwa jina kupita majina yote. Alikuwa ni Mungu na asili ya uungu ilikuwa ndani mwake. Anasema alikuja kutumika Ili ajitoe kuwa fidia ya watu wengine. Utumishi unakuwa una faida pale ambapo unanufaisha maisha ya watu wengine. Haleluya. Unapowahi kanisani unafuta viti vilikuwa na vumbi viwe visafi, maanake yule anayekuja kukaa na kile kiko kisafi amenufaika na utumishi wako. Unapoingia kanisani ukafanya usafi na kuweka hekalu njema, yule anayekuja hapa tunapoona papo wasafi, tunakumbuka palikuwa pana matope, maana tumenufaika na utumishi wa mtu ambaye ametoa muda wake akaingia kuja kufanya usafi kanisani. Tunapoenda chooni tunaona kuko salama, hakuna harufu zozote, tunanufaika na ule mtu ambaye utumishi wa ule mtu ambaye ametoa muda wake na kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali ambalo nataka tulijadili sasa hivi, watumishi wengi akiwepo mtumishi wa Mungu Paulo pamoja na Malaki alilionya kanisa, walikuwa wanataka kujua pamoja na kwamba ninatumika, ninanufaika vipi na utumishi wangu, nafaidika vipi? Maana usipojua hili, nisipojua hili, sitofanya kazi yangu sawa sawa, sio? Tulioajiriwa tu hapa tunafanya kazi, tunajua mwisho wa siku tunapokea mshahara. Maana manufaa ya utumishi wetu wa kuamka mapema na kujituma unaonekana mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa je, tujiulize kwa Mungu inakuwaje? Ngoja tuone watumishi ambao nao walipita mahali hapo na kufikiri na kuoji kwa Mungu sio ujinga. Maana Wakristo wengi wa siku hizi wanafikiri ni kila kitu kwenda tu, nenda kasome Biblia. Watumishi wengi akiwepo Ibrahim alikaa na Mungu, alimwambia nitakubariki, akasema nitapata vipi baraka hizi? Alikuwa anataka kujua. Kwa kujua na kupata maarifa sio ujinga. Kuna maeneo unapaswa kukaa kikao na kusema na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe binafsi na utumishi wako na Mungu. Maanake hatukuitwa, uliitwa. Hatukuokolewa, uliokolewa, niliokolewa. Mahali nilikotoka hakuna juani. Mahali ulikotoka hakuna anayejua. Ni siri yako wewe na Mungu aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliyekuita anajua namna ya kukutumia. Hilo lazima kulijua. Kwanza kuna watu tunakuwa wanakwazika, mwenyekiti amenisema vibaya ninaacha. Unapata kujiuliza, wakati unaokolewa huyo mwenyekiti Jonathan alikuwepo? Hakuwepo. Agano na pambano la kuokolewa wako lilikuwa ni wewe na nani? Na Mungu. Kwa hiyo katikati ya utumishi unapaswa kwanza kumwangalia aliyekuita. Ukiimarisha kwenye eneo hili tutafika level ambao wakina Petro, akina Paulo, Paulo anasema ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Nini? Je, ni adha? Ni chuki? Ni kusemwa? Ni kunyosha vidole? Paulo alipotafakari alafu akasema acha hayo. Je, nilinganishe na nini na uzuri wa Kristo? Alipotafakari akasema mambo mengine yote ambayo nadhani ni ya faida kwangu mimi ni kama mavi. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Paulo alikwazwa kukwazwa? Alipigwa kupigwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alichoangalia ni manufaa ya utumishi wake, na kati ya watu ambao walikuwa ni watesi wa kanisa, unamjua ni Paulo, eh? Alikuwa Sauli. Lakini nini kilimpata baada ya kupewa ile nuru ya Kristo iliyoangaza ndani mwake? Alibadilika ghafla, akawa mtumishi ambaye hata wengine walimkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Malaki. Angalia Malaki anasema nini. Malaki sura ile ya 3. Malaki alikuwa ni nabii ambaye aliinuliwa atoe neno la ufunuo kwa taifa la Mungu la Israeli. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Biblia inasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Mungu anamuinua Malaki. Manabii wa wakati ule walikuwa ni waonaji, jicho la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walikuwa wanachungwa na makuhani, hawakuwa na madhehebu, hawakuwa na makanisa, walikuwa wanatumika kwa nafasi moja tu. Mungu anapowatuma aidha kuonya, kuliimarisha kanisa au kuleta tahadhari juu ya jambo fulani. Malaki katika utumishi wake, na alikuwa ananena kwa vipindi.
Wanachana nafasi kwa nafasi kwa kadri Mungu ambavyo anapendezwa na hivyo. Na Malaki anainuka kwa wakati wake, na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia unabii wa Isaya haulingani na unabii wa Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tofauti na Elisha, ni tofauti na Elia, ni tofauti na wote watu manabii wote unaosoma kwenye Biblia. Kila mtu aliwekwa kwa kusudi lake. Wengine waliwekwa kwa ajili ya kuliimarisha taifa la Mungu la Israeli, wengine waliinuliwa waonye, wapeleke jumbe ni ngumu kwa wakuhani ambao wafalme ambao walikuwa wanatawala kwa wakati ule, na walikwenda pasipo kusita, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa ndani mwao. Kwa wakati huo anamnyanyua Malaki. Mungu alipoitazama mioyo ya wana wa Israeli aliona ni watu ambao walifika kwenye pointi wamekata tamaa, hapo mioyoni mwao wanasema hivi, tumekwenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana, tumepata faida gani? Nimeenda natumika, nimeacha shughuli zangu, nimefunga duka, nimeacha shughuli zangu, naenda kutumikia, nimepata faida gani? Sasa swali hili sio la kupuuza, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu linahitaji ufahamu na uelewa. Usipoelewa unanufaika vipi kwa Mungu unapomtumikia, inakuwa ni ngumu kutumika, kwa sababu utumishi unahitaji kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi unahitaji kujitoa, unahitaji gharama ya muda, unahitaji kuushurubisha mwili. Vyote hivi vinakufanya totally sasa utumike kwenye neno ulioitwa. Sasa swali, unafunga duka lako, ulikuwa unategemea upate kipato, unakuja kanisani kusali, unapata faida gani? Tusipoelewa na sisi tutakuwa tunanung'unika kama watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba alikuwa ni wajinga, sio kwamba alikuwa hawana akili, sio hivyo? Walikuwa ni watu wenye akili zao. Na kwa kuongezea hapo, hebu tumsome mtumishi wa Mungu mwingine alitembea kwa Mathayo. Tusome kwenye kitabu cha Mathayo. Ona pale Petro anasemaje? Petro anasemaje? Mathayo sura ya 19 mstari wa 27. Mathayo sura ya 19 ule mstari wa 27. Yesu alikuwa anaendelea kufundisha, na wakati huu ameshaita wale tenashara wake, watumishi wa Mungu, wale mitume wake ambao alikuwa nao 12, anaenda nao kufanya nao kazi. Na tukumbuke hawa mitume tunawasoma walikuwa na kazi zao. Petro anayeuliza swali hili ambalo anaenda kusema alikuwa ni mvuvi, alikuwa anategemea kuvua samaki ili alishe familia yake. Kwa kuna watu wangeathirika kwenye maisha yao kutokana na Petro kuacha kazi ile ya kuvua samaki kwa ajili ya utumishi mbele ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akasema no, sitakaa kiasarasara. Pamoja na kwamba ameniita, na kilichomvutia cha kwanza Petro ni ule muujiza, sio hivyo? Wasomaji wa Biblia, wakati amevua usiku kucha hakupata chochote, halafu Yesu anatokea anakuambia Petro nenda, anasema sikiliza bwana mkubwa, labda wewe ni mgeni katika maeneo haya na huijui vizuri kazi ya uvuvi. Samaki wanapatikana usiku, tunapotupa zile nyavu kwenye vilindi usiku, tunapotupa kule ndivyo tunapopata samaki, sio wakati wa mchana, wakati wa asubuhi huku kulipopambazuka. Lakini Yesu umekosa ufahamu na alikuwa hajamuelewa anayezungumza naye ni nani. Yesu akasema sikiliza, kwa neno langu nenda. Petro akaamua kusema kishingo upande, ngoja niende kwa sababu ana shida. Kwa hiyo tafsiri nyingine kilichomsukuma Petro kurudi tena, kwa sababu alikuwa hajamfahamu Yesu, na utakuelewa kwa nini alikuwa hajamfahamu. Chini pale anasema toka kwangu mimi ni mwenye dhambi. Sio alikuwa hajamuelewa anazungumza na nani. Petro anaenda kishingo upande, hajaelewa. Alipokwenda kikatekelezeka kile ambacho Yesu amekinena, ndipo aliporudi na kuanguka, akatambua kwamba aliye mbele yangu si mtu wa kawaida, hana ujuzi wa kivuvi kama tulionao sisi. Kwa sababu moja, kitala samaki hawavuliwi muda wa asubuhi. Wavuvi wanaotoka maeneo wanajua, si ndio? Ni wanaenda usiku kwenda kuvua. Kwa kitala ilikataa, uzoefu wa Petro ulikataa. Kwa alipoona uzoefu mpya ambao upo nje na kanuni ambayo anaijua, akatambua huyu niliye naye mbele yangu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akamfuata akasema, sikiliza Petro, hautakuwa mvuvi wa samaki tena. Maana kwa tafsiri yake nyingine, sitisha kazi yako unaofanya unifuate. Na hapa Yesu alikuwa anatoa fundisho, hatumtumikii Mungu kwa muda wa ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa sina kazi.
Acha nenda nikafanye kazi ya Mungu. Majukumu yangu, shughuli zangu zilizokuwa kwenye ratiba yangu zimeisha. Sasa huu muda wa ziada, baada ya kukaa hapa niendelee kuongea ongea, acha nikafanye kazi ya Mungu. Hapa fundisho tunalolipata hivi. Nenda kasoma kina Luka, wengine hao kina nani, wote walikuwa watoza ushuru, wengine wa madaktari kwa taaluma. Yesu anaambia acheni shughuli zenu mnifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akasema sitakwenda kiboya boya. Sikiliza Yesu, nataka kikao mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuzungumze kwanza, tuhakikishane safari, patano letu na agano letu liingie kwenye kwa hakika. Sasa angalia anamuuliza nini Yesu? Mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Petro anajiwakilisha kama msemaji. Sasa Biblia haielezi kama walikaa kikao na wanafunzi wengine kujadili manufaa ya utumishi, lakini Petro anatumia neno ya kwamba sisi, maana na wenzake waliokuwa nao pamoja naye. Sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia haituonyeshi wazi kama kulikuwa kuna kikao kabla na wakasema Petro uwe mwakilishi wetu, kwa sababu Petro Biblia inaonyesha kama alikuwa ni kielele, alikuwa ni mtu ambaye anajiamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Petro. Na hata Yesu anakamatwa pale, aliyemfuta upanga alama ilikuwa nini? Ni Petro. Akamwambia msinitanie nyinyi, mnamkamata bwana mkubwa. Ilikuwa ni Petro. Sisi tumeacha vyote, tumekusikiliza, tumeacha shughuli zetu za uvuvi. Wengine walikuwa ni madaktari wameacha, wengine walikuwa ni watoza ushuru wameacha, lakini tunataka utueleze Yesu, tutapata nini basi? Maanake manufaa yetu ya utumishi ni yapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuseme Petro alikuwa ni mjinga. Alipaswa yeye kutii tu, kwenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii kukosa reason, kukosa ile hatua ya kutaka kuruhusu uchanganue mambo upekue, ndio ambayo inafanya hata kanisa wanaingia kwenye mitego ya watumishi ambao wamevaa mvuli wa Yesu lakini sio wa Yesu, kwa sababu hawafikiri kwamba hawataka kusema ili mradi tu anaitwa watumishi. Niamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema zipimeni hizo roho, eh? Unazipima, you have to reason, ufikiri. Maana wakati mwingine Paulo analionya kanisa, omba kwa roho na kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tusiignore au tusipuuze matumizi ya akili aliyetupa Mungu, sio mjinga. Petro anataka kikao, tuhakikishiane Yesu, tupate mkataba. Kama unaingia kwenye muingie mkataba, sio ndio? Tuingie mkataba, Yesu, tumeacha vyote tukakufuata. Tuambie sasa leo tunapata moja. Maana majibu ya Yesu yangeliamua hatima ya utumishi wa Petro, aendelee au arudi kwenye uvuvi, sio ndio? Na kama walikaa kikao, hata wale ambao walimtuma Petro awe mwakilishi, majibu ya Yesu yalikuwa yanaamua wenda waendelee na safari ya kumfuata Yesu, safari ya ufuasi, safari ya utumishi, au warudi. Yalikuwa yanaamua mambo mawili, ilitegemea maneno na majibu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anainuliwa nabii Malaki, Mungu ameona mioyo ya wana wa Israeli hawaoni manufaa kabisa, hawaoni. Na mbaya zaidi pale chini walipojilinganisha na watu ambao hawamtumikii Mungu, wanaona wanasonga kwa kasi isiyo ya kawaida, wanafanikiwa kwa kasi isivyo kawaida, mambo yao yananyoka kwa kasi isivyo kawaida. Unaona pale Malaki anasema mmejilinganisha hata na watu wadhalimu, watu ambao hawamjui Mungu, na nyinyi mkaingia mkasema, Bwana, sisi tumekwenda kwa kunyenyekea, tumekwenda kwa utumishi wa unyenyekevu, tukaacha shughuli zetu, tumepata faida gani? Na ni bora Petro kuliko hao ambao walikuwa mioyoni mwao tu, yaani wanahudhuria lakini mioyoni mwao walishaacha kazi ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aheri Petro, sio hivyo? Aliyeamua kusema, anasema tuulizane leo. Lakini hawa Walikuwa mioyo yao ndani, sababu Mungu ndo anaona mioyo yetu, si ndio? Naweza nikamficha mtu mwingine, lakini Mungu akiangalia anajua hapa hamna kitu. Hapa muda mrefu sana alishasafiri. Mungu alipoona kainua. Sasa nataka ni kabla tujaenda kujadili hivi, ukitafakari kwenye maisha ya kawaida, ulipoacha shughuli zako na kuingia kanisani, kuna manufaa yote unayapata? Mama nani amesema ndio manufaa
Kwanza na hakika, nikiwa na hakika huwezi kutoka mbinguni. Pia kwenye maisha hapa duniani nakuwa na ulinzi, napata baraka na kumtumikia Yesu.
na mengine mengi. Ya kwanza anasema ana uhakika kwenda huko, kutarajia kwenda, si ndio hivyo? Lakini pia anapata ulinzi. Huyo ni yeye. Mlake tujadili swala hili. Mshemasi, wewe unaacha shughuli zako, umeacha huko, umekuja kanisani, umepata faida gani?
Amen. Nina uhakika na ninalopata kwa sababu nina akili timamu. Ninajua Yesu alikuja ulimwenguni kufanya kazi. Kwa hiyo nina uhakika 100% ni mtarajiwa wa
Amen. Yeye anasema sababu ya kwanza ana akili timamu. Wala hazipo pungufu. Lakini ya pili naye anatarajia kwenda huko. Kaka Jose, umeacha shughuli zako, unataka uwe unasoma, umekuja hapa unapata faida gani?
Kwanza ni Mungu.
Naye kwanza wote wana tarajio la kwenda mbinguni. Nataka kwanza tuache kwanza la mbinguni kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuache hilo la mbinguni kwanza. Sababu la mbinguni ndio unaona watu wengine akili kwamba hapa duniani tuchoke, tuchakae, tutaenda mbinguni tu. Jose, nani Ima, wewe unaonaje? Achana na mbinguni. Na mbinguni wote mnajua, najua mnalifahamu. Manufaa yako yanayoonekana kumtumikia Mungu ni yapi?
Kitu cha kwanza vitu ambavyo sikatai.
Ndio viseme. Tunachotaka tujifunze hapa.
Kwanza naweza nikasema nimeacha vyote kuwepo mahali hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi pengine naona Mungu amenipa sikustahili. Naweza nikasema hata pumzi ya siku ya leo sikustahili kuwa nayo, lakini Mungu amenipa. Hiyo ni faida mimi naona ambayo nimepata. Lakini pia nimekuja hapa si kwa sababu tu nimekuja labda nimekuja kwa sababu ya kumwabudu Mungu, inawezekana labda nini. Hapana. Nimekuja hapa tayari nimeshapata neno la Mungu, kuna chakula ambacho nimekula kimelisha roho yangu na kuendelea kuishi kupata nguvu ya kusonga mbele katika mambo ambayo
Yaani amejibu kisayansi tu, amebadilisha sasa, amekuja kulisha bado amerudi kwenye safari ya pale pale ya baadaye. Mtumishi wa Mungu, wewe unapata faida gani kumtumikia? Unaacha shughuli zako unakuja unapiga yale makorokoro pale, unapata faida gani? Karibu. Amen.
mimi Mungu ni baba yangu. So kwa hiyo yani nilipo hapa ni kwa sababu natambua kwanza Mungu ni baba yangu. Licha ya kila kitu ambacho nimekuwa nacho au sina, Mungu ni baba yangu. Pasipo
Yeye yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani mwake. Tamani vijana waniambie leo wanapata manufaa gani? Maana usipoelewa hapa, yani kama tutakuwa tunaenda kwa nini unasema mikumbo, ndio ile kwa kusukumana tu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuelewe hapa bwana. Sofia ameondoka. Unapata manufaa gani?
Kwanza mimi nanufaika na vitu vyote vilivyo hapa duniani ni Mungu. Kwa hiyo ninapokuja hapa kanisani, naamini kabisa yeye ndiye kila kitu. Kwa hata nikibaki bado ana uwezo wa kunipa mtu mzigo wake. Kwa hiyo pia nanufaika kutokana na amani, napata faraja. Hata kama nyumbani unaweza umekwazika au nyumbani umekuwa kero, lakini unaona kule unakuwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi naona.
Kwa hiyo ukija hapa kama kweli umekwazika, siku kukwaza unasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anakuja kwa sababu kikwazika kule, akifika hapa anapata amani. Sasa siku hiyo ukakutana na barakati na vijana. Wewe nategemea utasema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kufahamu. Haleluya. Ni jambo la muhimu sana ujiulize, nanufaika na nini na utumishi wangu? Kwa sababu mmoja niliwahi kukutana na kijana mmoja akaniambia, nataka nikasomee muziki wa Yesu. Nikamuuliza, kwa nini unawekeza fedha nyingi kujifunza hivyo vitu kwa gharama? Akamwambia, sikiliza wewe, miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinalipa kwenye siku hizi kuna matamasha ya Injili ya kusifu na kuabudu. Wale mnaona wanarekodiwa live wanalipwa hela nyingi sana. Maana mtu ameinga ananiletea na nini inaitwa ushahidi. Kwamba unaona nyimbo ya fulani yule aliyopiga kinanda yule pale kwenye ile nyimbo amefanya mazoezi wiki moja amelipa 800,000. Wiki moja pale. Kwa yeye juhudi yake ya kujifunza yale makorokoro sio kwa namna ya kumheshimu Mungu au kumtumikia. Anaangalia ile neema ya nini? Ya mshahara. Kwa maana yake akija kanisani kama tutamlipa huyo wakati. Sio hivyo? Akija kama tumlipi wewe una uhakika akae. Bwana Yesu asifiwe sana. Vema kutambua kwamba unanufaika kwenye maisha ya kawaida kabisa, tuache ya kwenda mbinguni. Yaani kwenye maisha ya kawaida kabisa kwamba ninapaswa nifunge duka, ninapaswa nifunge shughuli zangu, nikiwa kazini nifika wakati niwaambie hata mabosi zangu, jamani tafadhali, naomba kwenye ratiba zangu mnazonipanga, naomba hata kama inawezekana mnipange saa 11 asubuhi nitakuja, lakini kama ni Jumatano ikifika saa 10 niende kanisani. Lazima nijue kuna manufaa gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitambua hili ndani mwako itaandaliwa juhudi na bidii ya kujitoa. Haleluya. Lakini tukitegemea tu kwa sababu ukisema tu kwa sababu kanisani nitapata amani, uwe na uhakika anaweza shetani akanitumia mimi kutoa amani yako. Kwani watumishi wa Mungu tunaosoma kwenye Biblia hawakukwazwa na watu wapendwa wenzao? Eh? Walikwazwa hawakukwazwa? Kwa kama nikitegemea kwamba mimi manufaa yangu ninakwenda kwa sababu nilivyo navyo vimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama ni hivi naenda kumtumikia kwa sababu nilivyo navyo ni Mungu. Maana kuna siku uwe na uhakika akivitoa hivyo mtumishi umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tufikirie kwa namna ya kibinadamu, tusifikirie kwa namna ya kiroho. Ayubu alikuwa na watoto wazuri sana. Biblia inasema alikuwa ni wazuri eh? Alikuwa amebarikiwa. Halafu anayemwamini vizuri sana Mungu akapata majaribu ambayo tunayafahamu. Wa kwanza walikuwa ni watu gani? Marafiki zake. Eh? Tuache na marafiki, mke. Kumbe hata utumishi kwa watu tulio kwenye ndoa sio watu wawili. Ni wa mtu mmoja. Kwa sio swala la kutaka, kuna mambo mengine ya kujadili, kuna mambo mengine yanahitaji uiponye roho yako na nafsi yako. Kwamba nimeitwa, tulikutana tu njiani tukakubaliana sisi ni mwili mmoja, ingawa wewe unatembea kwako na mimi natembea kwako, lakini tuliungana kiroho. Kwenye habari ya utumishi ni habari unazungumza vita na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hujaona sehemu natamani kwenda alafu mwili unakataa? Ndio maana Paulo anasema roho ila radhi lakini mwili nini? Kwa adui wa kwanza wa Ayubu alikuwa ni mke wake. Lakini majibu ya Ayubu ndio yanaonyesha utumishi kwa Mungu.
Na yeye sio kwa sababu anatupa mali. Kama tukifundishwa kwamba utumishi kwa Mungu ukimtumikia utapata utajiri, utajiri tu ni sehemu ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi mmoja anasema kuna tofauti, haya maneno ya furaha ukiangalia kwenye Kiingereza na tofauti vizuri, happiness and joy. Mungu hakupi happiness, ile haidumu, anakupa joy. Na mtu mwingine anakuwa anapita kwenye magumu bado anamfurahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anapita kwenye magumu hata ukimwambia nini, anamwambia mimi na Yesu, mimi na Bwana. Yote haya unayopitia mtumishi wa Mungu, mimi na Yesu. Hapo anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unaacha shughuli zako zote? Wewe sikiliza wewe. Jumatatu vijana, Jumanne pengine ni binti. Kwa Jumatatu uko kwa vijana, Jumanne uko na WWK na wewe si mwanamke. Jumatano ibada, Alhamisi kwaya, Ijumaa ibada, usiku mkesha, Jumamosi mazoezi, Jumapili ibada. Wewe kila siku unafanya haya. Wewe ndugu yangu, wewe katafute fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa kukaa kujumuliza Mungu kama Petro si vibaya. Inahitaji ufahamu, sababu sisi tumetofautishwa na wanyama katika sehemu ya utashi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi tu kwa kufuata, unataka kae ujifunze na umwelewe Mungu, kwa sababu kuna wengine wameingia kwenye utumishi na Mungu akawabariki kwenye mali. Kuna wengine kwenye utumishi hawajabarikiwa kwenye mali. Uongo kweli? Kwa tuseme hawamtumikii Mungu. Ha? Kuna wengine ni watumishi, kwa mfano tutumie wachungaji wameingia, Mungu amewainua, wamekuwa na makanisa makubwa. Hakuna wengine wameanza utumishi wanafanya vizuri, lakini makanisa yao hayakui. Kwa hawa wengine tulinganishe, kuna mmoja anamtumikia Mungu zaidi. Kama tukipima utumishi wetu kwa mali, kwa matokeo ya vitu vinavyoonekana. Kwa kama ninasema namtumikia Mungu sababu natapata kazi, asiponipa nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mmoja Petro anataka afanye maamuzi, uamuzi wenda wa kwenda au kutokwenda, kuambatana na Kristo au kutokuambatana. Maana kuambatana na Kristo ya kwamba nitakwenda popote, hata kama kuna mauti, hata kama kuna makwazo. Na ndio maana Petro pamoja na kelele chake chote, walipokuja kumkamata, ndio wa kwanza aliyetoa upanga ili kujaribu kumtetea Yesu, kwa sababu mmoja alikuwa ameshaamua kwa majibu ya Yesu aliyomjibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alikuwa hayuko radhi kukaliwa na chochote. Anasema nitamtetea Bwana wangu, lakini hakuelewa kwenye mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa manufaa ya mali ni sehemu tu ya baraka. Haleluya. Ni zaidi ya hapo kwenye utumishi. Wewe mtumikie Mungu. Nakwambia kwa Yesu kuna lipa. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, kwa Yesu kuna lipa. Haijalishi unafanya kazi gani kanisani. Usitake kutaka nataka niwe nafundisha kama nafundisha Jose. Na nihubiri kama nahubiri Dada Neema. Na nihubiri kama nahubiri Ambrose. Mwambie Mungu nifunue mimi ni nani kwenye nafasi ya utumishi. Mimi ni nani? Who am I? Nafasi yangu na karama yangu ya utumishi ni ipi? Kwa sababu kwenye kujua nafasi yako ndipo kwenye matokeo ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua kwamba Mungu ameniita utumishi wangu upo kwenye kuimba, imba kwa bidii, Mungu atakuinua na atakulisha kupitia eneo hilo. Petro haionyeshwi alikuwa analima, wasomaji wa Biblia, sio? Lakini walikula wakula. Ha? Kuna maeneo alitaka kodi ya kwenda kulipa kwa Kaisaria. Yesu akamwambia mkachukue kwa samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Petro alienda mahali na mahali, Mungu aliwainulia watu. Haleluya. Kwa unapotumika kwa Mungu, haijalishi mambo yako ni magumu namna gani, Mungu anakuinulia watu wanafanya kwa ajili yako. Maana unafanya kwa Mungu, Mungu anafanya kwako. Na ndio maana nilisema kumtumikia Mungu ni two way traffic. Yaani tusitake tu Mungu atupende au sisi tusimpende. Sio kanuni ya kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka baraka nijitoe. Upendo bila matendo umefanya? Tena tu upendo. Yaani unamwambia tu Ambrose nakupenda. Anakwambia kwenye shida wewe mimi nakupenda tu. Yaani unajua tu nakupenda. Hakuna matendo yanayodhihirisha. Hapana.
Utendaji wako kwa Mungu, sehemu yako kwa Mungu ni ipi? Hapo anasema ndio ile anasema watu hao wananiheshimu kwa vinywa vyao tu, lakini mioyo yao katu kwenye kanisani yuko huko. Na usije kanisani kwa sababu tunaita majina kama ambavyo tumeagizwa, tunakuwa tunaita majina. Bwana Yesu asifiwe. Usije kwenye kikundi cha WWK au vijana au CMF au kwaya kwa sababu tu ya kuitwa majina, wewe hutapata thawabu. Ninakwenda kwa sababu ni nafasi yangu ya utumishi kwa Bwana. Halafu nikisimama nifanye, sifanyi nionekane na watu, ninafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hata wakinikwaza bado anamwona Mungu. Bwana anasema hata pasipo mwili huu bado nitamwona nani? Kwa sababu hata ninyang'anyeni mwili huu, uchomeni moto, lakini hata pasipo mwili huu nitamwona Bwana. Utumishi unaambatana na adha mbalimbali. Kuna kusemwa, kuna kuudhiwa, kuna kukwazwa, kuna kufungiwa mawe nje ya hekalu na kupigwa. Adha hizi zote ziliambatana na watumishi wa Mungu, kasoma kwenye Biblia. Lakini katika yote akina Stefano wanapigwa mawe kwa sababu ya utumishi mbele za Mungu. Wanasema Baba, wasamehe watu hao. Halafu ninaona mbingu zimefunguka. Hakuanza kusigana, hakuanza kunyanyua midomo kusema. Ningelikuwa ni mimi ningeshusha moto, ningekuwa na nafasi kama ya Stefano. Ningefanya, ningeshusha moto kwa jina la Yesu, shusha moto, tafuna watu hao. Stefano aliona nafasi ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia sikiliza Petro, kama mlivyojibu, la kwanza ni ufalme wa mbinguni, lakini la pili ni mara mia sasa. Hapa akasikilizeni, mtaacha yote. Ukaangalia kwenye kitabu cha Yohana 12:26, mtu yoyote atakaamua kuleta ufuasi kwangu mimi Yesu Kristo, anayetaka kunifuata hata kama mambo ni magumu, anasema no, nitakwenda kwa Bwana, mbingu zitaheshimu tu. Utaheshimika kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Paulo pamoja na kukataliwa kote, kuna maeneo waliheshimiwa sana kwenye jamii, si ndio? Wafalme wengine walikuwa na wahitaji, wakawasoma kina Daniel. Wafalme wamekwama kwa sababu wanamtumikia Mungu. Mungu ameachilia roho ya maarifa na ufahamu. Walikuwa wanaitwa kwenye viti vya kifalme. Hebu toeni majawabu ya mambo haya. Sio heshima hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Asiabudiwe mtu Mungu wa mtu mwingine yeyote isipokuwa kina Meshaki na Abednego. Sio heshima ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza usiwe na vitu vingi sana kama tunavyotarajia, magari, majumba, lakini unajikuta hata kwenye kidogo unachopata una amani. Na Mungu anakilinda, unakitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kuna wengine wana vingi lakini wakipata tu magonjwa yamenyanyuka. Wakipata tu shida zimenyanyuka. Lakini wanapata 1000, Mungu anatunza watoto wako. Mungu analinda nyumba yako. Mungu anatunza upate afya yako, haupati ugonjwa namna yote. Kwa hiyo 1000 yako unaifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo ulinzi ambao ameusema mtumishi wa Mungu hapa. Anakulinda Mungu kila uendako. Wakati mwingine nilikuwa nawaza kama Mungu angelituonyesha anayotegwa njiani kwa ajili yetu, mwingine tungelikufa kabla hata hatujaingia kwenye mtego. Yaani tungelikufa, lakini Mungu ameyaficha machoni petu, anafanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumalizie kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kuna maneno mazito sana pale ya faida ya utumishi kwa Mungu. Wala usikate tamaa, endelea kumtumikia Yesu aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 23 mstari kuanzia mstari wa 25 hadi wa 29. Kutoka wana wa Israeli kuanzia ule mstari wa 25 hadi wa 29. Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapana mwenye kuharibu mimba wala aliye katika nchi yako, nitazitimiza. Nitatuma utukufu wangu ukutangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote kufikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao, nami nitapeleka mavu mbele zako watakao kufukuza Mhiti na Mkanaani na Mtishi, na watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Baraka za utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Moja, tunahakikishiwa ulinzi wa kupata chakula. Haleluya. Chakula tunachokula hicho. Hivi hakuna watu wanaolala na njaa safari? Hawapo. Kwenye jamii tunazoishi hakuna watu ambao wamekosa chakula kabisa. Si wapo? Tuache kufikiria chakula kile cha gari. Kawaida kabisa ugali na matembele. Kuna watu wanakosa. Lakini sisi tunapata. Je, tunaona ni baraka za Mungu au ni kawaida yetu? Hao wamekosa maarifa ya utafutaji, sio hivyo? Kuna mtu amesema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa visema vingi, lakini mbili, ataondoa ugonjwa wako. Haleluya. Yaani unapomjibidiisha kumtumikia Mungu ndivyo anapofukuza magonjwa asikukaribie mwili wako. Halafu anasema pia atatuma utisho, yaani maadui watakaosimama mbele yako wala usitake kupigana namna yao. Yeye atatuma utisho. Utisho maana unaashiria uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia, wana wa Israeli hawakupigana nyakati zote. Kuna maeneo walishinda kwa maelekezo ya Mungu. Kuna anasema tu mkapige ile mitungi, pigeni tu na mwimbieni Mungu sifa. Ndipo maadui yao walianza kukatana wenyewe kwa wenyewe. Kuna maeneo kwenye ile zungukeni ili ule ukuta wa Yeriko walizunguka, Walipigana pale. Kuna maeneo mengine anasema inueni tu sifa. Kwa hayo, huo ndio inaashiria utisho. Atanyanyua utisho Mungu, kila anaopanga baya juu yako Mungu atapigana nao. Hawatakufikia. Hata ukiyasikia tayari nguvu zao zimeshaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutia moyo. Haleluya. Hizi ni moja tu, lakini baraka kubwa kuliko zote ni kumfahamu Yesu Kristo. Ndipo mambo mema atakapofanya, ndipo hayo mema yote yatakapojia. Mjue Mungu, utumishi wako utaimarishwa. Na kutia moyo mtu ambaye unasema kwa dhati, nataka nimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usisubirie ufanye matendo makubwa kama na Petro na Paulo. Kwenye eneo lako hilo hilo ambalo wengine wanalidharau, simama tena kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye eneo lako hilo ambalo mwenyekiti ninakupuuza, simama fanya kazi ya Bwana kwa sababu mimi sijakuita. Na sehemu yoyote yenye upinzani ndio iliyo na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafundisha mtumishi wa Mungu Mwakasege akasema, sikilizeni, vitu vyote vya thamani vinapatikana mahali pa siri sana. Ingelikuwa dhahabu inapatikana hapa wote tungeenda kuokota, si ndio? Lakini inahitaji kuwekeza nguvu ya kuchimba, unahatarisha maisha. Vitu vyote vya thamani vinapatikana, vimefichika. Hazina hata kwenye ufalme wa Mungu, hazina imestirika, na wanaiona ni wangapi? Wachache. Kwa ili uione unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili uione. Bwana Yesu asifiwe sana. Thawabu ya utumishi wako. Hakuna mwanadamu wa kuimarisha utumishi wako, ni wewe na Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini wa kwanza aliyomkataa ni wa nyumbani mwake. Akasema hata Yerusalemu hakufanya miujiza mikubwa kwa sababu ya kutokuamini kwao na nabii akubariki kwao, ambaye alijifunua maeneo mengine sana. Kutia moyo mtu ambaye Mungu amekuita, amekuweka mahali hapo kwa ajili ya utumishi, tenda kazi ya Bwana kwenye nafasi uliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukijisikia amani ya kufanya lolote kanisani, unajisikia amani, fanya ili mradi hauharibu utaratibu wa kanisa, kwa sababu Mungu ni wa utaratibu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kazi ya Mungu, tenda. Usitake kufanya ili wakuone wazee wa kanisa, hautapata thawabu. Usifanye ili mchungaji akuone akusifie, hakuna thawabu hapo, hakuna thawabu. Usitake kufanya ili ushindane, nionekane mimi naweza kuliko watu wengine, hutapata thawabu, hautapata thawabu. Yaani wewe utumishi wako daima mwangalie Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kwenye utulivu. Hata kama unakuja utafanya nitakuvunja moyo, wewe endelea kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kielelezo pekee cha utumishi ni Yesu Kristo, wala sio wanadamu. Utajikwaa ukimwangalia Jona, na kuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema ninawaachia kielelezo. Yesu alituachia kielelezo cha utumishi. Alifika mahali pagumu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Watu walimnyoshea kidole, hana kosa, lakini alitimiza kusudi. Utumishi wako umebeba kusudi. Ukiacha unaua watu wengine. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu? Yaani hebu fikiria kama Ambrose akaacha kufanya kazi yake kupiga kinanda hapa, tunaburudika eh? Tufikirie kwenye tunaburudika, kwa sababu muziki nao upo kwenye mpango wa sifa, wanaochukua matoazi na vinanda na vinubi, si ndio hivyo? Kwa maana akiacha anawakwaza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unayefagia ikarudi hapa, ukiacha siku akija hapa hata chafu, hakuna mtu ambaye atasema mimi sijafanya. Ila pengine alikuwa anajua hapa kila siku asubuhi Sofia anakuja hapa. Sofia kwani ameenda wapi? Kwani hajafagia leo kanisa? Lawama zinanyanyuka tu. Kwa sababu alishaona eneo hilo wewe ndio unatumika. Kwa tunategemeana. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda unambariki, ninapotenda na kubariki, tubarikiane, tufarijiane, tushikamane. Kielelezo pekee ni nani? Kristo. Naomba usimame mahali ulipo. Kama ambavyo nilitangulia kusema, hatukuitwa, uliitwa. Mungu ndo anajua hatima ya utumishi wako. Mungu ndo anajua unapaswa kutumika vipi. Wala usifike mahali ukasema Mungu ninapita mahali pagumu hauoni. Uko wapi Bwana nakutumikia? Unapaswa kuwa na roho ya utulivu. Mwambie Roho Mtakatifu, nijalie nipate roho ya utulivu ya kukufahamu wewe. Niwe navyo nisiwe navyo, Bwana nijalie roho ya utulivu kama ambavyo ulimjalia Ayubu. Ulimnyang'anya alivyokuwa navyo vyote, Ibilisi alimpiga, lakini akasema bado wewe ni baba yangu, kama ambavyo umesema unafanya kwa sababu unajua yeye ni baba. Mwambie baba ni baba yangu, ninakupenda wewe tu. Yesu anakusubiri tia jaribu ili akuvushe. Yesu anakusubiri mahali hapo pagumu unapopitia, mbele yake kuna utukufu. Wala usiache kwenye kumtumikia Mungu, na wala usitake uangalie mtu fulani atakurudisha nyuma. Hebu piga mbio ielekee taji ya uzima. Kama vile mwanariadha ambapo wanaanza pamoja, lakini bidii yake yote ikamfanya afikie hiyo apate ile taji ya ushindi. Ndivyo ambavyo kanisa tulianza pamoja, yamkini tuliokoka siku moja, yamkini sote tunaimba, yamkini sote tunahubiri, yamkini sote tunafanya usafi, lakini taji ni kwa mtu ambaye amedhamiria na kufunga kutokuangalia mambo mengine, akasema ninaiona taji iko mbele yangu, ninakwenda kwa bidii kuitamaki hiyo taji. Maana Yesu anakusubiria kufuta machozi ya utumishi wako mgumu. Mwambie Baba, niimarishe, nisaidie roho ya utulivu ndani mwangu, roho ya kukaa kwako Kristo. Hata kama napita mahali ambapo ni pagumu, ninashambuliwa, ninaona watu wananisema nyumbani mwangu, wanasema umepata faida gani kila siku kwenda kanisani? Hebu angalia Yesu, nifundishe jambo hili nikuelewe wewe manufaa yako. Baba, tunakupenda wewe peke yako. Hebu nyanyua kinywa chako afu mwambie Mungu, nisaidie, nisaidie kwenye nafasi ulioniweka nitumike sawa sawa. Baba yangu na Mungu wangu, watu hawa ni wa kwako na kanisa hili ni la kwako. Roho Mtakatifu, wewe unaijua mioyo ya watu kuliko ambavyo wanadamu tunafahamu. Wakati mwingine sura tunazozionyesha sio vile ambavyo mioyo yetu ndani mwetu hivyo, vile ambavyo tunaenenda sivyo ambavyo mioyo yetu imebeba. Ukitazama mioyo yangu inanena pengine maneno magumu sana mbele zako. Ukitazama mioyo ya watu unaona pengine wananena maneno magumu sana mbele zako, ya kwamba tumepata faida gani kukutumikia wewe, tumepata faida gani kuacha shughuli zetu kwa ajili yako, mbona tumeambulia haya tunayoyaona. Lakini wewe ni Mungu mwaminifu sana ambaye unajua Bwana hatima ya utumishi wetu. Unasema nitafuta chozi la kila mtu, nitafuta chozi na nitampa thawabu ya utumishi wake. Yesu, imarisha kanisa lako, imarisha watu wako Bwana. Wewe ujuae mioyo yetu, angalia tusije tukawa Bwana tunakupenda kwa maneno tu, lakini mioyo yetu inafikiria shughuli zetu, inafikiria kazi zetu. Tusije tukawa tunakuja kanisani kwa sababu tu tusipofika tutaulizwa na watu fulani, lakini tusaidie Bwana, ile nia ya ndani kufananie Kristo, ile nia ndani ya utumishi ikambatane na pendo lako, ile nia ndani ya utumishi ikajikita katika fahamu ya kukujua wewe Yesu Kristo, ikajikita katika kukujua wewe Yesu hakika, na siku ya mwisho Bwana ikakulaki Bwana, kama ambavyo ulisema itakuwa mara mia sasa kina uzima wa milele. Tusaidie Mungu mwaminifu, imarisha vijana, imarisha kina mama, imarisha kina baba, imarisha watoto wako, maana ndilo kanisa lako Yesu. Yesu wa Nazareti, tunalinua kanisa mbele yako, ninalinua kanisa lako Jehova Shama. Wewe unaijua mioyo ya watu, wala mchungaji haelewi. Roho Mtakatifu, ingia ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu, ingia ndani ya mioyo yetu Bwana, kama kuna jambo limesalia na ukaliimarisha Yesu, tukayasalia ambayo yamesalia, tukaimarishe, maana kifo kinatusubiri. Yesu, adui anatusubiri, Lako mbele yako. Nalinua kanisa hili Yesu. Angalia mioyo ya watu waliokata tamaa. Angalia mioyo ya watu ambao wameumizwa. Angalia mioyo ya watu ambao wanasema tumefika tamati. Roho Mtakatifu, kama ambao wameniambia niseme neno hili. Roho Mtakatifu, angalia mioyo yao. Angalia mioyo yao ambao wamefika tamati. Tuwakumbushe kwa habari ya utumishi mkubwa wa Stefano. Alipigwa mawe Stefano, lakini akasema, naiona mbingu imefunguka kwa ajili ya kazi yako. Bali waambie kwa habari ya utumishi kina Paulo waliburutwa nje kwa mawe, kwa mijeledi. Lakini anasema ninakazania ili nifike mbinguni. Ninakazana nipate taji ya uzima. Roho Mtakatifu, asante. Imarisha mioyo ya watu. Wewe ujuaye mioyo yetu, ukitutazama, ukiniangalia ndani unaona kabisa nimepotoka. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu, imarisha mioyo ya watu. Mambo yaliyosalia ambayo katika ya kufa. Mambo yaliyosalia Yesu imarisha. Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakupenda sana. Unasema njoni kwangu, njoni kwangu tu. Na kila ambaye anataka kunifuata anajikana, jitwike msalaba wake anifuate. Asante kwa ajili ya watu hao. Asante kwa ajili ya watu hao, Roho Mtakatifu. Kumbe Bwana, mfuasi unahitaji kujitwika msalaba wako na kujikana kwa mambo ya dunia. Yesu tusaidie na kutuimarisha Bwana, tukakufuate Mungu mwaminifu. Asante Mungu mwaminifu, asante Mungu wa neema, asante Mungu wa rehema, asante Mungu ambaye unalijua kanisa lako kuliko tunavyojua sisi viongozi. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwaminifu mno. Asante Baba kwa sababu utatusaidia, tutasimama tena, kila mtu sasa na nafasi yake ulivyomuita kwa kadiri ya utumishi na karama uliyoachilia ndani mwake. Ukaimarishe Mungu mwaminifu, hata wale ambao wanakuwa katika ya kukata tamaa, Bwana akasimame tena kwa neno lako mwaminifu wetu. Asante Mungu wa uzima mwaminifu wetu, wewe ndiwe Bwana. Kama yuko katikati yetu ambaye anaumwa au kuna changamoto anayopitia, Biblia inasema tusiache kuombeana na kuinuana mbele za Mungu. Ni wakati wako kusogea mbele za madhabahu, tuombe kwa ajili yako. Karibu sana. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Yesu Bwana haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ya mambo ambayo mwanadamu, unatoa faraja mwanadamu, sema haufananishwi. Yesu haufananishwi, haufananishwi. Yesu haufananishwi. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Tunaposema tuangalie madhabahu, hatuangalie watumishi waliopo mbele yako. Tunamwangalia Kristo ambaye anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Kila jambo gumu lililo mbele yako lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Wewe ambalo unaona kwa mwanadamu limeshindikana, kwenye macho yako limeshindikana, Mungu anaweza kukuvusha, Mungu anaweza kulitenda. Akina Martha walikata tamaa kwa sababu ya ndugu yao Lazaro, lakini Mungu Yesu akamfungua Lazaro wa ndugu yao akatoka akiwa mzima. Akina Bartolomayo ambao walikuwa ni vipofu, lakini walipokutana na Yesu historia ya maisha yao ilibadilika. Wameijongea madhabahu. Jenga imani yako kwa Kristo Yesu. Inua mikono yako juu, mbele za Mungu kwa ajili yao. Inua mikono yako juu, inua imani yako mbele za Kristo. Mwambie Baba, naijongea madhabahu yako, nimekuangalia wewe. Wewe ndio unaijua maisha.
Yangu. Hey Yesu wa Nazareti, Baba yetu, ninainua kusanyiko mbele zako mwaminifu wetu. Wewe ni Mungu peke yako ujue mioyo yao. Wewe ni Mungu peke yako unayejua mahali pagumu wanaopitia. Ninachokijua Yesu, unajua, unaelewa. Yesu, unaelewa mateso yao, unaelewa dhiki yao, unaelewa magumu ambayo wanapitia. Ile tarajio ya mioyo yao kwako Yesu unalifahamu. Ninakuita Mungu ya yasiyowezekana, ninakuita Alfa na Omega, ninakuita niko ambaye niko. Shughulika na maisha yao sasa. In the mighty name of Jesus. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa neema yako. Endelea kuimba praise team. Asante, wewe ni Mungu unayetosha kwa ajili ya kijana. Kuna tarajio ambalo nakutarajia Bwana utende kwa ajili ya maisha yake. Ee Mungu mwaminifu, ninakuita kwa uwezo na nguvu na maarifa yako yakashuke ndani mwake. Kila roho ya ugumu achilia kwa damu ya Yesu Kristo. Ulimfufua Lazaro, ulimfufua Lazaro aliyekuwa mfu, kafufua kila mambo ambayo yamekufa kwenye maisha yake. Mwezeshe kwa damu ya Yesu Kristo, mwezeshe kwa damu ya Yesu, ile neema ya uwezesho, ile neema ya upenyo, ile neema ya kupita, ile neema ya kufanikiwa, ile neema ya kupita kwenye magumu. Yesu kaachilie ndani mwake kwa damu ya Yesu Kristo, na akafika mahali akasema, hakika Bwana umetenda kwa uwezo wa nguvu yako, umetenda kwa maarifa yako. Akarudi kwa ushuhuda kudhihirisha matendo yako makuu katika jina kubwa la Yesu. Ni